Hey besties, Fooddiary Tz tena tujifunze kupika chapati tamu. Kama ni mgeni usiache kugusa na subscribe hapa chini. Kwa mahitaji ya leo utahitaji unga vikombe 2.5, chumvi robo kijiko cha chai pamoja na sukari pia robo kijiko cha chai, na utaongeza chumvi ama sukari kuendana na jinsi unavyopenda taste ya chapati zako ziwe. Changanya vizuri kabisa mpaka vitu vyote vikavu hivi basi vichanganyike vizuri kabisa. Na kwenye bakuli lingine hapo nina mafuta ambayo nimechanganya na samli kidogo, na hapo pia nina tui la nazi takriban kikombe kimoja. Na pia hapa nitakanda unga wangu kwa kutumia blender, lakini pia unaweza kukanda wewe kwa kutumia mkono tu ni sawa. Kwa hiyo utaweka unga wako na ambao tayari ushachanganya mahitaji yako makavu yote, alafu sasa utaweka mafuta takriban vijiko 2 vya chakula, alafu utaweka na lile tui la nazi kidogo kidogo mpaka pale utakapoona umepata donge ambalo sio laini sana wala sio gumu sana. Na kwenye kukanda unga basi kama utatumia mkono, hakikisha unauchanganya kwa kwenda upande mmoja, usio unachanganya unga unazungusha huku na kule, utasababisha unga wako unatoka hauna, yani haujachanganyika vizuri kabisa. Na kama mnavyoona hapo tayari nilikuwa nimeshachanganya unga wangu, lakini bado kwa unaonekana ni mgumu, kwa hiyo ilibidi nichanganyike tena tui kidogo kidogo mpaka nilivyokuja kumaliza. Na tui lote ili kwa unga vikombe 3 liliingia na kubaki kidogo sana. Na baada ya hapo kama hivyo mnavyoona tayari hapo nilikuwa nimeona unga wangu sasa ulishachanganyika vizuri kabisa. Sasa nitautoa ili niweze kukanda kidogo kwa mkono ili uweze kuwa mlaini zaidi na zaidi kama hapo hivyo inavyoonekana. Na basi kama ninavyokupa hii tip ya hii chapati, kama wewe ni mgeni hapa kwenye channel yangu, usiache kugusa neno subscribe na ushare video zangu na wengine tuweze kuwafikia wengine. Na kule Instagram natumia pia Fooddiary Tz pamoja na Facebook, TikTok na Threads, tusiache kuungana pamoja. Basi baada ya hapo unga niliutoa kidogo na nikaukanda kwa takriban dakika tena 3 mpaka 4 mpaka pale nilipopata donge langu ambalo ninaona kabisa sasa donge hili hapa ni zuri kwa chapati. Na kwenye unga wa chapati unapokanda, ukishaukanda kabisa utapakaza mafuta kama hivyo, alafu utasukumia tena mafuta. Na kumbuka kama mafuta unayo ama unataka kupikia samli, unaweza pia ukachanganya samli na mafuta, ama kama unapenda plain samli ukachanganya samli tu peke yake tu kwenye hili donge. Na mpaka hapo kama mnavyoona tayari donge letu ni laini. Utaandaa chombo chako kisafishe vizuri, alafu utaweka unga ule na uache upumzike takriban dakika 20 mpaka 30 kama hauna muda. Lakini unaweza kutumia pia masaa 3 mpaka 4 kama uko nyumbani na una muda wa kutosha. Baada ya hapo, baada ya dakika hizo 20 mimi nilipumzisha unga wangu kuwa tayari. Utakata madonge alafu tutaanza kusukuma sasa kupaka mafuta ama kupaka samli pia ili tuweze kupata zile layers. Na hapa tutajali shape ambayo tutasukuma, utasukuma tu mpaka uone kabisa umepata round ama imesukumika vizuri kabisa. Na mimi huwa napenda kuspread kijiko kimoja tu cha mafuta nichanganye na samli, kinatosha kabisa kwenye kila donge. Basi kama hapo tayari mnavyoona hivi, sasa nitafunga style hii hapa ya kuweka layers. Uwe makini na uangalie hapa vizuri kabisa ninavyokunja mimi hizi chapati. Na mkunjo utakuwa unavuta, alafu sasa unatengeneza coil, yani shape ambayo inafanana na ya coil ama duara hilo ambalo itakuwa naanza kwa, yani unakunja kidogo alafu unavuta, yani unakuwa umebana ile sehemu ambayo ni ya kwanza umefunga, alafu hiyo sehemu nyingine ya mwisho utakuwa unaweka nyuma ile donge kama hivyo. Utapata shape kama hizo na utaweka kwenye chombo kisafi ama bakuli ama sahani ambayo mwenyewe unapenda zikae. Alafu funika tena kwa takriban dakika 20, alafu sasa utaanza kusukuma chapati zako ama madonge yako kwa ajili ya kuchoma sasa. Na hapa sasa ndo utatafuta shape ambayo ni nzuri. Yes, shape ambayo ni nzuri. Na hapa sasa ili upate shape nzuri, hakikisha unakuwa unasukuma unga wako hausumbui. Kama mimi ninasukuma hapo hivi, hata ninapogeuza na kusukuma kwenda upande ule ule, na utakuwa usukumi sana katikati, unasukuma sana mwishoni ili uweze kupata round na pale katikati pasiwe thick. Baada ya hapo weka pani jikoni, ikipata moto utaweka chapati ama ile ambayo tayari ushasukuma. Alafu kama kwenye dakika 2 hivi kwa moto wa kiasi sana utakuwa unaangalia. Ikianza kupanda bubbles kama hivyo inakuwa tayari chini imeiva kama hivyo tunavyoiangalia hapo. Na utaigeuza upande wa pili na hakikisha kwamba pande zote zimeiva, na utaweka mafuta uliochanganya na samli ama mafuta tu plain ama samli yenyewe. Ambayo mimi pia napenda kutumia kijiko kimoja tu cha chakula, basi inatosha kabisa. Baada hapo utakuwa unakandamiza kidogo na spatula kama hivyo, alafu unahakikisha unapata ile rangi ambayo ni nzuri golden brown kama hivyo. Mpaka hapo chapati yako itakuwa iko tayari. Sasa tuzichane tuone jinsi zilivyotokea. Na kama mnavyoona tayari chapati zilikuwa tayari na kwa muda tu wa dakika 40. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wengine. Bye.